Sisi tumekuja kupata taarifa asubuhi saa 1. Nimepigiwa simu na katibu wa jimbo, kwa sababu na mimi niko maeneo ya kwenye jimbo la Tunduma ndio ninakoishi kama mwenyekiti wa mkoa huu. Baadaye nimefika kwenye eneo la tukio, nimekuta zima moto imeshazima moto, na bahati nzuri nikamkuta tena OCCID hapa na maaskari wengine wapelelezi. Kwa hiyo tukajaribu kuangalia athari zilizotokea. Baadaye nikamwambia OCCID kusema azingatie sana taaluma yake katika hili tukio, kwa sababu sio tukio la kwanza. Miezi mitatu iliyopita kuna tukio kama hili lilitokea kubomolewa vijiwe vyetu. Baadaye baada ya kukamatwa watu waliofanya tukio, wakakamatwa watu wana Chadema zaidi ya 9 na kupewa kesi zingine ambazo ziko nje ya tukio hilo. Kwa hiyo nimemwasa na nimemsihi kabisa kusema afanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria na kanuni, asifuate kile ambacho anaweza kaambiwa na wanasiasa, kwa sababu hili ni tukio la kisiasa. Kwa sababu kubomolewa ofisi na kuchoma moto ni tukio la kisiasa. Kwa lazima azingatie mipaka yake ya kazi. Na ni mara nyingi serikali kwa maana askari wanakuwa hawachukulii maanani tukio linalofanyika na Chadema, na tumemwambia kusema haya mama, tukio yamefanyika mara nyingi sana, kuhakikisha sisi tunafanywa fujo, watoto wanapigwa, ofisi tunachoma, tunabomoa vijiwe, lakini hawachukui action yoyote wala wakamate watu wanaofanya. Ile ikifanyika tu upande wa wengine wa CCM, upande wa serikali, watu wanakamata watu ambao hata kama mtu alikuwa amelala nyumbani kwake wanamkamata ajue hata tukio. Kwa hiyo nataka tuone kwenye hili, tujue kusema kama serikali ipo inafanya kazi. Tunataka tuone kwenye hili tukio, kwa sababu ni tukio ambalo linasikitisha, watu wanakuja kuchoma ofisi, tena inaonekana kama ni asubuhi asubuhi, kwa sababu tumekuta moto unawaka saa 1. Kwa ni mama, ndio maana tunasikitika kusema polisi, kwa nini matukio ya Chadema yanapokuwa yanatokea wao wanakuwa wamebaki kimya? Na ndio maana tumesisitiza, tumemwambia aliyekuja kwenye tukio, tumemwambia lazima achukue hatua. Tuone hizo hatua zinachukuliwa. Sio tuambiwe tu kusema tunachukua hatua, mulete watu. Kuna wakati mwingine CCM wanakuwa wanatengeneza matukio ya kwao huko, ya matukio ya kijinga kabisa, lakini wanakamata wana Chadema. Huwa anakuwa hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika zaidi ya kuwakamata wana Chadema. Hakuna operation inakuwa inafanyika zaidi ya kuwakamata wana Chadema. Sasa sisi tunataka tuone hili. Kama ni kuhisi basi wahisi na hapa kusema hili tukio ni la kisiasa na lazima watu wakamatwe. Na kama hajakamata sisi tutapaza sauti zetu, tutaenda mbele zaidi kuhakikisha tutendewe haki juu ya hili swala.